Nimesema Mungu wa Israeli ambaye ametuweka pamoja. Kuna wale ambao wamejitenga kwa mission na asante kurudisha kwa mission, nami tawi hili ambalo limetoka kwa kiwanja cha mission litasambaa kwenda kwa manyumba ya waumini, na ukatumie kwa uwezo wako wale ambao ni wagonjwa, wakishika wakipewa, itakuwa dawa kwao, kwa sababu umetuambia katika Ezekiel ya kwamba matunda ni chakula na matawi ni dawa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao ni wagonjwa, mjue hii ni dawa. Mjue hii ni dawa. Kwa sababu hata sielewi kitu nafanya, lakini ninajua kwa ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinaendelea vile General Secretary alisema. Ningelijua ningekuwa nimewapangia vile nafanya, lakini sijui. Ninaenda tu vile Roho anataka. Leo nilikuwa nimepanga kutangaza viongozi, amenikataza hapa, wacha. Chukua siku 3 uende kwa maombi ndio utoe majina. Na nimefanya vile Roho anataka. Na kama wewe unaongoza ibada kwako, ukifikiria mimi naongoza kama wewe, you are mistaken. I'm not like you and you are not like me. Bwana asifiwe. Usidanganye watu ati mimi ni rika yako na nijua. Usidanganye watu. Mimi sijui rika yako ni yangu, sijui kama tuko sawa. Lakini mimi nafanyia Mungu vile alinichagua nifanye. Kuna vijana wengi wamekuja hapa kusema ni rika yangu. Wameanguka kwa sababu wanataka kufanya vitu kama mimi. Hata mimi ukiona nikiruka usiruke vile mimi naruka. Yeah? Si ni hivyo bwana? Wewe unajua kitu nasema. Kwa hapa Bishop wa Tanzania, wa Uganda anajua vizuri. Ukija hapa na kucompare wewe ati wewe ni rika yangu, unataka mimi mweresa kama wewe, utaumia bure. Kwa vile watu ambao nimepitia mambo mengi hukupitia, so umenipata tu hapa. So ndio nipo unaona kwamba nyinyi mko katika ukuhani. Mtu yeyote ambaye amejitenga hapa, my brother si kohani. Si kohani, hatoki hata kama anazaliwa katika ukoo huu, hakuzaliwa kwa ukoo wa ukuhani kama mimi, yani ukuhani wa imani vile mimi nimewekwa. Bwana asifiwe. Yes, Chadiba si wa ukoo wa ukuhani. Kwa hiyo wanatangaza ukuhani wao wa Jack, kina Ziruma na kina Chadiba null and void from today. Bwana asifiwe. Kwa sababu I have that authority. Mnafikiria nyinyi ambao mko hapo mnafikiria ni mchezo. But I mean it. Na pia natangaza baraka zote ambazo watu wameasi mji huu na ulitoa hizo baraka kwa mji huu, nazirudisha siku ya leo. Watu ambao mtachukua matawi mtaenda na baraka zote ambazo wale wameasi mji huu na walikuwa wamechukua baraka zetu zitapita na matawi haya mkirudisha kwa maboma yenu. Magonjwa ya watu ambao walikuja kwa mji huu wakachoma nyumba hii ambayo matawi imeleta kuonyesha tuko na amani. Watu waliokanyaga mji huu kwa kuleta vita kwa mji huu kwa kisiri wamekaa mahali mbalimbali. Tunarudisha mapepo yao yote na magonjwa yao yote na shida zao ziwarudie kwa nyumba zao. Kwa hivyo kama uko hapo umepona, na kama haukuja, ninarudisha watu wote walikanyaga mji huu. Now I'm making a decree. Kuanzia 2015 sijasema kitu, lakini leo ninasema kama ulikanyaga mji huu kuja kufanya mambo mabaya, ukaja ukaua watu kwa mji huu, ukaja ukaiba kuku kwa mji huu, ukaja ukafanya vituko kwa mji huu mpaka kwa mission, ninasema laana zako zikurudie na familia yako.
Amen.
So I'm cleansing this leadership. Ninatoa uchafu kwenu. Wale ambao mliingizwa kwa mambo machafu, mkatoa mambo ambayo kufaa, mkalaani watu wengine, ninawatakasa kwa jina la Yesu. Mnapoanza safari ya leo, laana zile zote zilikuwa nasumbua nyinyi ziondolewe. Asifiwe. Ili mnapoanza new chapter, watoto wenu waende kupita mitihani. Watoto wenu ambao wako nyumbani wafunguliwe milango wapate kazi. Wale ambao mko wagonjwa, kuanzia siku ya leo magonjwa ishindwe. Wale ambao mmekuwa na matatizo katika miili yenu, kwa jina la Yesu namuita Mungu, namuita Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wakachukue kanisa hili waweze.